Jopo hilo la wanachama 14 lilifanya kikao chake cha pili katika eneo la magharibi mwa Kenya kwa siku ya pili mfululizo, huku likiendelea kukusanya mapendekezo ya umma kuhusu jinsi ya kukabiliana na sababu tisa zilizotajwa na Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kuwa chanzo cha uhasama baina ya Wakenya wakati wa uchaguzi.
This is something that we really must finish as quickly as possible so that people know where we are. Because there are so many false stories which are emanating about the Building Bridges. What was it for? Was it targeting anybody? And so on. I can assure you that the Building Bridges Initiative is an initiative which is supposed to bring peace, love, unity in this country.
Maswala ya ufisadi,ujumuishaji wa wote katika serikali pamoja na dhuluma za wakati wa uchaguzi yalikithiri, huku wakazi wakipendekeza marekebisho kadha ya kubadili hali hiyo ambayo yaliungwa mkono na mwanachama wa jopo hilo Adams Oloo na seneta wa Busia Amos Wako.
But I will say corruption is surviving seriously in Kenya because of the leaders we have. And when I talk of the leaders, I'm saying from top tukienda chini. You can, yeah, maskini hapa chini na corruption gani? There are people who are in power that are encouraging corruption because they want to safeguard their money.
Wafisadi wote kwanza wenye tume identify. One, currently they should be at Kamiti wote, because kila mtu akienda kotini is not found guilty. Kila mtu akienda kotini is not found guilty. They should be at Kamiti, starting with the judiciary, kwa sababu hao ndio wanahongwa. Wabebwe wote Kamiti.
Hata ukienda police station ni ufisadi, na police station ndio ingetusaidia. Kitu cha pili, hata uende kotini ni ufisadi, especially kama sisi mama wajane tunateswa sana sana, hatuna hata mahali ya kwenda.
Kama DCI asipofanya uchunguzi sawasawa intentionally, obviously anafavour huyo mtu, atakuwa acquitted. Lakini akifanya uchunguzi sawasawa, hao watu wameshikwa na hao watu wamechunguziwa ufisadi wana makosa, watapatikana na watafungwa. Lakini it is up to DCI kufanya uchunguzi kamili bila kuegemea upande wowote.
Jopo kazi hilo litaelekea kaunti ya Kakamega siku ya Alhamisi kabla ya kutua maeneo ya Nyanza juma lijalo. Hisia zilizoibuka wakati Wakenya walipokuwa wakijadili swala la ufisadi ni ishara tosha kwamba Wakenya wengi wamekerwa na swala hilo. Achola Simon nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Busia.